Nimekuwa nafuatilia sana mahubiri kwenye TV sana, na nilikuwa na tatizo.
Ndio.
Mwezi mmoja na nusu uliopita nilikuja Dar es Salaam hapa,
Ndio.
nikawa nimesimama kule nje kwenye container moja.
Ndio.
Nilikuwa na uvimbe ambayo ulikuwa unatembea mwilini mwangu
Uvimbe unatembea mwilini.
karibu miaka 5.
Ndio.
Unakuwa hapa unahamia sehemu nyingine, miaka 5 nasumbuliwa na hicho kitu.
Ndio.
Sasa nilipokuwa kule nikasema ngoja nifike kwa Mwamposa ili nisaidiwe hilo tatizo nililokuwa nalo.
Ndio.
Lakini nilipofika hapa kulikuwa hakuna nafasi ya kufika huku mbele ili unione unisaidie.
Kulikuwa hakuna nafasi.
Nikasimama nje kule nyuma kwenye container.
Kulikuwa na watu wengi.
Palikuwa na watu wengi sana.
Ukasimama kwenye container wapi? Upande huu?
Kule.
Kule mwisho.
Mwisho kabisa. Na nilitafuta namna hata ya kukuona labda utanisaidia, lakini sikupata nafasi hiyo.
Ndio.
Basi ukafanya maombi pale, ukasema kila mtu awe na mambo matatu.
Aandike.
Andike mambo matatu. Kule kwetu jina langu limefutika, nilikuwa nimezoeleka.
Jina lako?
Nilikuwa naitwa Gari Moshi.
Gari Moshi.
Nilikuwa navuta sigara non stop.
Ulikuwa unavuta sigara mpaka wanakuita Gari Moshi.
Yaani sigara ikizima, yani inapoisha nabadilisha nyingine, navuta. Yaani watu waliniita Gari Moshi. Nimetafuta namna ya kuacha sigara. Nimekunywa mikojo ya wazee, natafuta mikojo, yani watu wengine wanasema ni dawa.
Dawa ya mikojo ya wazee. Wakasema ni dawa.
Unachukua sigara unailoweka mle kwenye kichungi unavuta, halafu kama kuna mkojo uliobaki unakunywa. Nimehangaika, nimeshindwa.
Unaweza ukasikia watu wanavyoteseka.
Bas, baada ya kuandika maombi yangu matatu, niliandika tatizo langu la ugonjwa wangu huo, sigara na pombe.
Na pombe.
Ulipokuwa unaombea pale, kuna kitu mwilini mwangu.
Ndio.
Niliona kama switch imezimwa tap.
Kama switch imezimwa.
Sasa sikuelewa vizuri kwa sababu nilipokuja huku nilikuwa na jamaa zangu wana gari, wanavuta sigara sana wenzangu na wanakunywa pombe sana. Nilipotoka hapa nikarudi nyumbani kule nilikofikia.
Ulikofikia.
Tukakwenda bichi, sikuacha, tukawa wote. Wakanunua sigara paketi moja na niwekea, naona sivuti. Hamu ya sigara na hamu ya pombe Mwezi mmoja na nusu mpaka sasa hivi hakuna kitu hicho.
ikaisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Umesikia vizuri? Alisikia kitu kama nini? Switch inazimwa. Endelea.
Naendelea kuhusu uvimbe.
Ndio.
Nilivyoondoka tu hapa, nilivyopanda basi pakapasuka.
Pakapasuka.
Ulitoka usaha mwingi sana.
Ulikuwa sehemu gani? Hapa. Kwa uvimbe ulikuwa unatembea.
Ulikuwa unatembea ndio.
Baada ya kutoka hapa pakapasuka hapo.
Pakapasuka ukatoka usaha mwingi kama lita moja hivi.
Ndio.
Nimekwenda nahangaika, nikawa naogopa sasa hata kushuka kwenye basi. Watu wataniona nimeloana, watasema nimejikojolea, nimefanya nini. Kwa hiyo hata kufika nyumbani nilichukua timing ya kuingia ndani. Kwa sababu watu wangeona nimeloana wasingeelewa nimeloana kwa nini.
Ukiwa umetoka wapi sasa?
Nikiwa natoka Kawe.
Unapotoka Kawe kwenda mahali unapofikia.
Na kwenda Mbezi hapo mbele kidogo. Kufikia kwa ndugu zangu.
Uvimbe ukapasuka.
Ndugu zangu, toka siku hiyo. Ni kweli kule niliko Lupembe hakuna kanisa kama hili. Kwa hiyo mara nyingi naangalia TV.
Ndio.
Lakini niko salama, hakuna hamu ya kitu chochote tena, hakuna shida ya uvimbe.
Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Jesus.